William Samoei Ruto hapendi Wakenya hata kidogo. Kwa sababu gani? Alichukua Christmas akaenda kugawa Sugoi, na ikaonekana kila mahali ya kwamba Ruto ni kiongozi wa Wakalenjin. Sisi kabila zingine Ruto amesema hatuna maana kukaa katika hii nchi, kwa sababu Ruto angekuwa na haja na sisi, angeenda Safaricom achukue kile namba ya mtu ya M-Pesa aweke huko bilioni 20, kila mtu atumie mia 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 ama hata mia mbili mia mbili, lakini ameona Wakalenjin ndio amemchagua. Na ndio mimi nasema kama Mluya original mwenye siogopi, Ruto umepatia Wakalenjin wako Christmas, saa hii wanakula wanafurahia. Saa zingine Waluya, Wakisii, Wakamba, Waoria na kabila zingine ziko na njaa, lakini saa hii Wakalenjin wananyamba, wanakunia, wanakojoa na sisi tuko njaa. Endelea namna hiyo, hata Januari wapelekee wakule washibe, lakini ukumbuke kuna wakati sisi ambayo tuko nje upinzani, nikiongoza vijana Kenya mzima, Nuru Okanga, siku moja tutaingia hiyo government. Na hata pia sisi kama Raila ataingia before maliza miaka 5, na niko sure anaingia. Kama ataingia, hata Raila patiana Nyanza ndio uangalie sehemu zingine, upatiane Western ndio uangalie sehemu zingine. Kwa hivyo wananchi, mimi nawapenda. Nimepewa tu nafasi kidogo na spika niwaongeleshe kidogo na niambie Raila Odinga mahali alipo. Raila Odinga, Martha Karua, George Wajackoyah, Eugene Wamalwa, Edwin Sifuna, Babu Owino, Wycliffe Ambetsa Oparanya na wale wabunge wote ambao wako Azimio, tushikane mkono bako kwa bako, tushikane ni kama nguo kwa mwili, kwa sababu mnapowachana Ruto atatufyeka. Juzi mumeona Ruto akisema ya kwamba hiyo sword ambayo alipewa atatumia. Na mimi nataka niambie mawakili katika nchi yetu ya Kenya, ile kitu inafanyikia Okiya Omtatah saa hii, kata hiyo simu, hiyo kitu inafanyikia Okiya Omtatah saa hii, ujue ya kwamba Ruto ana target mawakili wetu wa Kenya, itafika kwako. Kwa hiyo mimi nataka niambie Ruto, tunajua uko na sword, hiyo sio jambo mgeni. Hata Uhuru Kenyatta alikuwa na hiyo sword, Moi alikuwa na hiyo sword, Kibaki alikuwa na hiyo sword, lakini hawakutumia power kunyanyasa watu. Wanasema Okanga ako na ukabila, Okanga akiongea anaongea namna hii, naongea namna hii. Mimi nataka niambie Ruto wazi katika hii bunge ama Kenya mzima, na wanisikie, na DCI mkate hiyo, mkuje mnishike nayo. Nataka niambie Ruto na watu wa Mount Kenya, mkitaka ukabila ishe hii Kenya, lazima Mjaluo aongoze hii Kenya, ama Mluya ama Mkamba ama Mkisii. Hiyo ndio ukweli yangu. Tumekuwa na 64 years Mnandi na Mkikuyu ndio wamekalia hii kiti. Tunataka Mjaluo ama Mluya ama Mkamba. Kama Raila Odinga ataamua ni Kalonzo, akuwe Kalonzo, na kama Raila Odinga mwenyewe atasimama, wasimuibie kura. Juu 2027 mimi nimeona kunaharibika mahali, kunaharibika mahali. Nimepiga picha yangu kiumbali, kuna watu wanapigwa mahali ngumu. Kujeni munishike na niwaulize swali simbo. Kenya iko na 64, tunaingia 65 2024. Ni kabila gani wameongoza hii nchi? Mnandi, Mkikuyu, Mnandi, Mkikuyu. Kwani nyinyi ndio mlizaliwa wa president peke yenu? Wanandi ndio wameambiwa, Mungu amesema Mnandi akiwa president, Mkikuyu anakuwa deputy president. Bwana tusi, nitaongea vibaya. Mr. Speaker, unajua saa zingine kuanga na hasira sana na si mzuri, na hii hasira ndio inanifanyanga wananishika kila wakati. Kwa hiyo mimi nataka niambie Wakenya 2027 lazima DCI ni nani, hata wajalipwa pesa.
Wamenipigia simu ni watetee, si watetei. Mimi silipi mshahara. Kuna mtu nalipa mshahara mimi?
Rudia hapo.
Maaskari wote hawana pesa saa hii. Ukiona askari akikuhangaisha hapa, piga yeye kofi. Hana pesa, hawajalipwa. Wamenipigia simu, wameenda Christmas bila pesa. Mimi ndio nawalipanga pesa, mnanipigia.
So Okanga, umesema wewe ndio mli original.
Mimi ndio mlio original mwenye nimesimama na baba. Watu wengi wanasema mimi ni Mjaluo, mimi si Mjaluo, mimi ni mlio original yule nilitairiwa saa 2 mchana na kisu ya kukata mboga.
So unamaanisha Unamaanisha hao wenye wako na Ruto ni fake.